Usiku wa leo ni usiku wako. Kila kitu ambacho sio Mungu, ambacho kimekalia watu wako, kimekalia familia yako, tonight marks the end of it in the name of Jesus. I said it marks the end of it in the name of Jesus. It marks the end of it in the name of Jesus. Hallelujah. Jana tulikuwa tunaongelea habari za marking your territory. Do you remember? And yesterday was powerful, wasn't it? So let me build my case for today. I love building my case before we start praying. Unajua muombaji mzuri anakuwa ni kama advocate. Muombaji mzuri ni mwanasheria. Kabla hajaingia mahali pake pa mapambano, anatengeneza ushahidi wa kutosha. Are you hearing what I'm saying? Yeah, so I want to bring to you my convictions about this matter that we are dealing with tonight. Bwana asifiwe sana. Hii wiki Mungu amekusudia kusaidia familia zetu. Leo ni siku ya 17 ya mfungo wetu, correct? Tuchukue nafasi kuwakaribisha ndugu zetu wote ambao wanatufuatia online. Tafadhali let's make them welcome. Hivyo ndio unavyowakaribisha watu wa Mungu. Wakaribishe watu wa Mungu, wakaribishe. Hampo online, mpo kanisani. Hamfuatilii ibada, mnashiriki ibada. So karibuni sana. So I want to build my case tonight. Theme yangu, title yangu fupi nimeita kumuendea, kumteka na kumuondoa mwenye nguvu. Kumwendea, kumteka na kumuondoa mwenye nguvu. Kabla ya Yesu kuja duniani kulikuwa na mwenye nguvu. Ameushikilia ulimwengu katika dhambi na mauti. Bwana Yesu alichokuja kufanya ni kumshughulikia yule mwenye nguvu. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Na unaposoma kwenye Wakolosai tunajua hakuziharibu tu kazi za Ibilisi, alimharibu Ibilisi mwenyewe. Praise the Lord. Session yetu ya leo inahusu kumuendea, kumteka na kumuondoa mwenye nguvu. Let's take our reading kutokea kitabu cha Luka 11, 21 mpaka 23. Hii prayer utakayopiga leo hii, utapiga hii prayer na itawaset watu wako free kutokea kwenye vitu vingi sana. Luka 11, 21 mpaka 23. Please be there, every one of us. Mtu mwenye nguvu, sikusikii. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha. Wait. Aliyefanya nini? Aliyejifunga silaha zake. Mnakumbuka Efeso 6 mstari wa 13? Hatimaye tuwe hodari katika Bwana, mstari wa 10, si ndio? Alafu mstari wa 13 anasema tuvae silaha zote. Neno alilolitumia kwenye Efeso 6:13 ndio neno ambalo analitumia hapa kumwelezea mwenye nguvu. Na mwenye nguvu anayeongelewa hapa ni shetani. Yaani kama sisi tunavyoitwa kuvaa silaha zote kukabiliana na shetani, hili andiko linatuonesha shetani na yeye hakabiliani na sisi bila maandalizi. Anavaa silaha zote. Praise the Lord. So turudie tena. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba au familia, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Rudia tena huo mstari alafu ujione wewe kama mwenye nguvu kuliko huyo mwenye nguvu aliyetangulia kuleta shida. 2, 3. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye, sema mimi nina nguvu kuliko yeye. Atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Utamwendea leo, utamshinda leo, utamnyang'anya silaha zake zote leo.
Utagawanya mateka yake leo.
Amen.
I said unamwendea leo, unamshinda leo, unamnyang'anya silaha zake zote leo na kuyagawa mateka yake leo.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Unamwendea leo, unamshinda leo, unampokonya silaha zake zote leo, unagawanya mateka wake leo.
Amen.
In the name of Jesus. Unamwendea leo, unamshinda leo, unampokonya silaha zake zote leo, unagawa mateka leo.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Anasema mwenye nguvu akijifunga silaha zake zote, ailindapo nyumba. Kwa context yetu, nyumba hapa ni familia. Anasema nyumba imeshikiliwa na mwenye nguvu. Na huyu mwenye nguvu, you see, huyu mwenye nguvu ndo anayeamua habari za hiyo nyumba. Na maandiko anasema maadamu huyo mwenye nyumba ameachwa akisimama na silaha zake na kila kitu chake, anasema vitu vilivyo kwenye ile nyumba vyote vinabaki visivyoguswa. Maana yake vinabaki chini ya utawala wake. Praise the Lord. Na Bwana Yesu anatufundisha kama unavyotaka ni vitu vilivyo kwenye ile nyumba, usihangaike na hivyo vitu kwanza. See what I'm trying to show you. See what Jesus is teaching us. You have to see it. Anasema usihangaike na hivyo vitu kwa sababu hivyo vitu vitakaa salama. Hautaweza kuvichukua. Why? Kwa sababu kuna mwenye nguvu ambaye amejivika silaha zake zote akiwa tayari kuhakikisha kila kilicho kwenye himaya yake hakiondoshwi. Hakiondoshwi. So the enemy, adui ana tendency ya akifika mahali akipata access kwenye familia fulani au kwa mtu fulani akamshika yule mtu, hatatoa nafasi ya yule mtu kuachwa huru. It is his tendency. Unless apatikane mtu mwenye nguvu kuliko huyo mwenye nguvu. So kumbe kuna mwenye nguvu alafu kuna mwenye nguvu kuliko mwenye nguvu. You have to see it, you have to see it, you have to see it. Kuna mwenye nguvu ambaye ameishika nyumba. Yeye ndo ni kama sasa anaamua nini kinakuwa, nini hakiwi. Maandiko anasema huyu mwenye nguvu sio mwenye nguvu wa mwisho. Kuna mwenye nguvu kuliko huyo mwenye nguvu. Anasema huyu mwenye nguvu wa pili akija kukabiliana na yule mwenye nguvu aliyeshikilia ile nyumba, kwa sababu ana nguvu kuliko yeye, akamfunga na kumuondoa, ana ruhusa ya kuchukua wale mateka wote walioko mle ndani na kuwagawa. I saw it in my spirit. Leo kila aliyekuwa mateka kwenye familia zetu tutakuwa tukimwachilia kutoka kwenye mikono ya huyu mwenye nguvu. Can you see it happening? Can you see it happening? Praise the Lord. You see, I told you the other day, nikakwambia hakuna mtu mwenye nguvu ya kiroho kwenye familia yenu, mwenye mamlaka ya mwisho ya kiroho kwenye familia yenu kama wewe ambaye umeokoka. Kwamba wewe ni mtu wa kwao inakupa kuwa na nguvu kuliko shetani. Are you seeing what I'm showing you? Anasema hivi, ukivitaka vitu usihangaike na vitu, hangaika na mtu aliyevishika. Do you know why adui anaonekana anaendelea kusumbua kwenye familia zetu? Hatuja take time kufocus naye. Tunamgusagusa tu kidogo hivi. Trip hii tutamgusa na atajua tumemgusa. He has to leave. Lazima aache watu wetu, lazima aache nyumba zetu, lazima aache mama zetu, baba zetu, kaka zetu, dada zetu, aache watoto wetu, aache waume, aache wake zetu, aache kila kitu. Kwa nini? Wenye nguvu kuliko yeye tumekuja na we are taking our place tonight. Do you remember kwenye Daniel sura ya 10 mstari wa 13? Sema nina nguvu kuliko mwenye nguvu. I'm not hearing you. Sema nina nguvu kuliko mwenye nguvu.
Nina nguvu kuliko mwenye nguvu.
Sema nina nguvu kuliko mwenye nguvu.
Nina nguvu kuliko mwenye nguvu.
By the way, don't doubt yourself kwamba nitaweza kweli, kwa sababu hapa leo tuna attempt na tutafanikiwa kushughulika na vitu ambavyo ni vikongwe hata kuliko sisi. Unafahamu yale matatizo ambayo yamekuweko kabla hata hatujazaliwa kwenye familia zetu.
Yamewatesa waliotangulia, yamewatia aibu, yamewaumiza, yamewafrustrate. Alafu unakuja kijana mdogo kama wewe, Daudi mwenye kombeo mkononi, na rekodi inatuambia Goliati ni mtu wa vita tangu mwanzo. Ameua watu wengi, amepiga watu wengi. Ni kwa sababu tunaonekana ni wepesi, ndio maana anaweza akatuchukulia easy. Lakini ndani ya roho zetu tunajua sisi tuna nguvu kuliko mwenye nguvu. Somebody shout hallelujah. Praise the Lord. Leo vitu ambavyo ni vikongwe kuliko wewe, yale mafuta yaliyokuwa juu ya Daudi, yale mafuta. Unajua Goliath alikuwa ni mwenye nguvu, akatesa taifa la Mungu na kulitukana pamoja na kumtukana Mungu for 40 days. Huyu ni mwenye nguvu, ametisha jumuiya ya watu wa Mungu, hawana sauti. Alitamba mpaka mwenye nguvu kuliko yeye alipotokea. Ninaomba Mungu ainue tena akina Daudi kutoka kwenye hii ibada, wanaojua kwamba wana nguvu kuliko mwenye nguvu aliyeleta tabu. Wachukue kombeo lao, wachukue jiwe lao, alafu waseme nakujia kwa jina la Bwana, utaanguka mbele yangu leo, na kichwa chako nitakikata kwa upanga wako mwenyewe, na nitakutoa uwe nyama kwa ndege wa angani. Daudi, umetiwa mafuta usiku wa leo. Umetiwa mafuta usiku wa leo. Umetiwa mafuta usiku wa leo. Kila kilicholeta aibu kwa waliokutangulia unakiondoa kwenye nyumba yenu in the name of Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. Daniel sura ya 10 mstari wa 13 maandiko yanasema kulikuwa na mwenye nguvu amelishikilia lile eneo. Watu wa Mungu wamekaa kwenye utumwa kwa miaka 70. And the reason wamekaa kwenye huo utumwa miaka 70 ni kwa sababu kuna mwenye nguvu ana supervise wao kubaki kwenye utumwa. Miaka 70 imeisha, Mungu anataka kuja kuwaokoa, awatoe kwenye ule utumwa. Maandiko yanasema yule mwenye nguvu ambaye alikuwa responsible wakati wote kuwashikilia akatokeza. Unasikia maneno ya Gabriel. Gabriel anasema nilipokuwa ninakuja alitokea mkuu wa ufalme wa Uajemi. Hakuwa anaongelea mfalme wa kimwili. Huyu hakuwa na nguvu za kushindana na malaika. Alikuwa anaongelea utawala wa lile eneo, wa lile taifa. You get what I'm saying? Mwenye nguvu kwenye lile eneo akasema, you're not letting my people out. Hauwezi kuwachukua watu wangu. Why? Anaamini kwamba wale ni wa kwake. Na I hope unajua kama angepuuzwa, asema huyu sio factor, hawezi kutuzuia, angewazuia. He was dealt with. Alishughulikiwa yule mwenye nguvu. Na watu wa Mungu wakatoka kwenye utumwa. Leo kila mwenye nguvu aliyeshikilia watu wako, kila mwenye nguvu, oh my goodness, are you with me in the church tonight? Kila mwenye nguvu aliyeshikilia watu wako kwenye ulevi, akashikilia watu wako kwenye ndoa za mitala, akashikilia watu wako kwenye uzao, akashikilia pesa zenu, akashikilia heshima yenu, akashikilia uzao wenu, akashikilia chochote. Tonight he is letting your people go in the name of Jesus. Israeli wamekaa utumwani miaka 430. Mungu hakwenda kuwachukua tu, ilibidi adili na mwenye nguvu wa lile eneo. Na kauli aliyotia kwenye kinywa cha Musa ni moja tu, let my people go, let my people go, let my people go. Bwana anamwambia Musa, kamwambie Farao, let my people go, waache watu wangu waondoke. Bwana anakutuma leo uweke hayo madai ya kusema let my people go. Let my people go. Let my people go. Unawaambia ugonjwa, let my people go. Unaviambia vifungo vya dhambi, let my people go. Unawaambia umaskini, let my people go. Ladies and gentlemen, I saw it with my spiritual eyes. Lile giza lililowakalia watu wako limekimbia na kuacha leo katika jina la Yesu. Hallelujah. I said hallelujah. So Bwana Yesu anatuambia kunapokuwa na mwenye nguvu mahali, nenda kamuaddress. Kamuaddress. Kuna watu hatujaongeaga na wenye nguvu wanaotesa watu wetu, wanaotesa familia zetu. Unajua mateso mengine ambayo tunakutana nayo leo hayajaanza na sisi, ndio yale yale yaliyowapata wazee wetu yanaonekana kutaka kutupata na sisi. Anasema hivi, mwendee mwenye nguvu, anza kumaddress. Nataka uanze kuinua sauti yako sahihi, uzungumze na mwenye nguvu. Acha ajue kwamba mwenye nguvu kuliko yeye amekuja. Acha ajue mwenye mamlaka kuliko yeye amekuja. He has to know. Lazima ajue, lazima umaddress mwenye nguvu leo. Lazima umaddress mwenye nguvu leo. Don't doubt yourself.
Usijitilie mashaka usiku wa leo. Usijitilie mashaka usiku wa leo, kwa sababu haumwendei kwa nguvu zako, unamwendea kwa jina la Bwana. Daudi akasema nakuijia kwa jina la Bwana. Unapotumia jina la Bwana, hilo jina linakufanya kuwa na nguvu juu ya adui zako, kwa sababu hawakuoni wewe, wanamuona yule ambaye unawaendea kwa kutumia jina lake. Leo watamuona Bwana, leo watakutana na Bwana, leo watakutana na Bwana, leo watakutana na Mungu wako. Roho zilizotesa watu kwenye familia yako, mamlaka zilizowakalia waliokutangulia, nguvu zilizowazuia, leo ziinukie kwa jina la Bwana, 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 ziinukie kwa jina la Bwana. Mwenye nguvu ajue kwamba upo, mwenye nguvu ajue kwamba upo, mwenye nguvu ajue kwamba upo. Usijivute, hauna dakika ya kupoteza. Hauna dakika ya kupoteza. Usijivute, usijivute, usijivute. This is warfare. This is warfare. This is warfare. Anasema vaeni silaha zote, vaeni silaha zote. Ni wakati sasa wa kuchukua silaha zako, na silaha mojawapo uliopewa ni jina la Yesu. Jina lake ni silaha, jina lake ni silaha, jina lake ni silaha, neno lake, neno lake ni silaha, neno lake ni silaha, neno lake ni silaha, neno lake ni silaha, neno lake ni silaha. Leo, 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 nenda uzungumze, nenda umkabili huyo mwenye nguvu, nenda umkabili huyo mwenye nguvu. Biblia za Kiingereza zinasema akiinuka mwenye nguvu kuliko yeye, anaenda kumfunga. Kwa anza kutumia hayo maneno kwamba kila mwenye nguvu aliyeshika watu wangu, kila mwenye nguvu aliyekalia ndugu zangu, aliyekalia familia yangu, ninakufunga leo kwa jina la Yesu, ninakufunga leo, ninakufunga leo. Sema pamoja na mimi, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Put some energy into it. If you're going to pray, put some energy into it. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina lipitalo majina yote.
Jina lipitalo majina yote.
Jina lenye mamlaka juu ya yote.
Jina lenye mamlaka juu ya yote.
Leo ninasimama kwenye nafasi yangu kama mwenye nguvu kwenye familia yetu, juu ya watu wangu, katika jina la Yesu.
Leo ninasimama kwenye nafasi yangu kama mwenye nguvu kwenye familia yetu, juu ya watu wangu, katika jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu ninasimama kama mwenye nguvu juu ya watu wangu, juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu ninasimama kama mwenye nguvu juu ya watu wangu, juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninazungumza na kila mwenye nguvu aliyeshika watu wangu, aliyeshika familia yangu, kwa jina la Yesu.
Ninazungumza na kila mwenye nguvu aliyeshika watu wangu, aliyeshika familia yangu, kwa jina la Yesu.
Mwenye nguvu, ninakuijia kwa jina la Bwana.
Mwenye nguvu, ninakuijia kwa jina la Bwana.
Hawa ni watu wangu, hawa ni watu wangu, hii ni nyumba yangu, hii ni familia yangu, hawa ni wapendwa wangu, kwa jina la Yesu.
Hawa ni watu wangu, hawa ni watu wangu, hii ni nyumba yangu, hii ni familia yangu, hawa ni wapendwa wangu, kwa jina la Yesu.
Toa mikono yako, toa kazi zako, toa mifumo yako, kwa jina la Yesu.
Toa mikono yako, toa kazi zako, toa mifumo yako, kwa jina la Yesu.
Ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mwenye nguvu aliyeshika watu wangu, kila mwenye nguvu aliyeshika vitu vyao, aliyeshika mali zetu, kwa jina la Yesu ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakuagiza toka, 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 toka.
Kila mwenye nguvu aliyeshika watu wangu, kila mwenye nguvu aliyeshika vitu vyangu, aliyeshika mali zetu, kwa jina la Yesu, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakufunga leo, ninakuagiza toka, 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 toka.
Waache watu wangu, acha vitu vyetu, acha maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waache watu wangu, acha vitu vyangu, acha maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakufunga, ninakufunga, ninakufunga kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto.
Ninakufunga, ninakufunga, ninakufunga kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto.
Ninakufunga kwa jina la Yesu.
Ninakufunga kwa jina la Yesu.
Funga hizo roho, funga hizo roho, funga hizo roho. Anasema malaika wale waliofungwa wamefungwa kwa minyororo, wamefungwa kwa minyororo. Anasema malaika wale waliofungwa wamefungwa kwa minyororo, wale mapepo, yale mashetani Yaliyofungwa yamefungwa kwa minyororo. Nenda utumie minyororo, nenda utumie minyororo, nenda utumie minyororo, nenda utumie minyororo ya kiroho kuwafunga wenye nguvu wote, mamlaka zote zilizokalia watu wako. Tumia minyororo hiyo, funga, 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 funga. Tumia minyororo hiyo, funga, na uambie unawafunga kwa sababu hao ni watu wako, hiyo ni damu yako, hao ni ndugu zako. Unafunga kila kinachowafunga, unafunga kila kinachowafunga, unafunga kila kinachowafunga, unafunga kila kinachowafunga. Yakataba yadaba zekota paradia, zekota paradia bezuka tabaliga balagada. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu kuliko yeye, wewe ni mwenye nguvu kuliko yeye. Ametamba kwa muda mrefu, amesumbua kwa muda mrefu, na leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Ninakufunga, ninakufunga kila mwenye nguvu uliyeshikilia familia yangu, kila mwenye nguvu uliyeshikilia wapendwa wangu, ninakufunga kwa minyororo. Ninaifunga mikono yako, ninaifunga mifumo yako, ninazifunga nguvu zako, ninafunga kila namna yako kwa minyororo, kwa minyororo, kwa minyororo. Kila mwenye nguvu aliyefunga watu wangu kwenye magonjwa, kwenye umaskini, kwenye aibu, kwenye mateso ya ndoa, kwenye mateso ya uzao, kwa jina la Yesu ninakufunga, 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 ninakufunga. Brother, you are anointed. Sister, you have power. Wewe ni Daudi wa watu wako, wewe ni Daudi wa watu wako. Mahali waliposhindwa kutoka, leo umewaijia, unawasaidia, unawatoa leo. Talama yagadaba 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 yadabada. Wafunge, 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 funga. Mkabili huyo mwenye nguvu. Acha ajue mwenye nguvu kuliko yeye amekuja. Acha ajue mwenye nguvu kuliko yeye ametokea. You are powerful than he is. You are powerful than he is. You are powerful than he is. You are anointed. You are ready. Adui usiyemkabili hauwezi kumshinda. Adui usiyemkabili hauwezi kumshinda. Hajashinda kwa sababu ana nguvu, ameshinda kwa sababu umemwacha, umemruhusu. Leo weka zuio, leo weka zuio, leo weka zuio. Mfunge kwa minyororo kwa jina la Yesu. Ninakufunga wewe pepo mchafu, ninakufunga ewe mamlaka ya giza uliyeshika watu wangu, unayetesa watu wangu katika ulevi, katika dhambi, kwa jina la Yesu ninakujia, kwa jina la Yesu ninakuijia, kwa jina la Yesu ninakufunga kwa minyororo, ninakufunga kwa minyororo juu ya familia yangu, juu ya watu wangu, ninakufunga, ninaziharibu nguvu zako, ninaiharibu mifumo yako, ninaharibu kila namna yako kwa jina la Yesu. Ninakufunga kwa jina la Yesu, ninakufunga, ninakuondoa, ninakufunga, ninakuondoa, ninakufunga, ninakuondoa, ninakufunga. Funga hizo roho za magonjwa, funga hizo roho za magonjwa zinazotesa mpendwa wako, zinazomtesa dada yako, Deliver your sister, deliver your sister, deliver your sister, deliver your sister. Obaladagabalagadabayanda. Funga kila kinachowafunga, funga kila kinachowafunga. Ipige hiyo mikono kwa moto, ipige hiyo mikono kwa moto, ipige hiyo mikono kwa moto, ipige hiyo mikono inayoleta majanga, inayoleta aibu, inayoleta mateso, ipige kwa moto, ipige kwa moto, ipige kwa moto, kwa moto teketea, kwa moto teketea, kwa moto teketea, kwa moto teketea, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hadededededededede. Iyanamaya, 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 Iyanamayan. Batokotakatabayadaba. Yekekekekeko tataya. Yekata yakatayanda. Yekoparadia. Kila mikono inayofunga watu wangu, kila mikono inayofunga familia yangu, ninaifunga, ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, ninaifunga, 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 ninaifunga kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto, kwa minyororo ya moto. Funga, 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 funga. Hiyo roho ya magonjwa ifunge leo, ikome, inyamaze. Hiyo roho ya umaskini ifunge, ikome leo, inyamaze leo kwa jina la Yesu. Hiyo vita juu ya ndoa, hiyo vita juu ya ndoa, hiyo vita juu ya familia, funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu, funga. Mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, omba tonight. Haya, mfukuze, mfukuze, mtimue sasa, mtimue, mtimue. Umemfunga, mtimue, mtimue, mtoe kwenye hiyo familia, mtoe na asirudi tena. Mwambie nisikuone tena, nisikuone tena, ninakuzuia usirudi tena. Toka na usirudi, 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 toka na usirudi.
Mtimue, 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 mtimue na asirudi tena. Mtimue na asirudi tena. Mtimue na asirudi tena. Oh. Kuna mtu Bwana Yesu alimtoa pepo, alafu akaliambia lile pepo, usirudi tena, usirudi tena. Kumbe inaruhusiwa kuyatoa na kuyaambia yasirudi tena. Mwambie huyo mwenye nguvu asirudi, aliyeleta hayo magonjwa asirudi, aliyeleta hiyo aibu asirudi. Lakata payada baladaba lekoparakadia, mfukuze na umkemee, mkaripie, mkaripie, mkemee, muonye, mzuie asirudi, asiwaguse watu wako, asiwaguse watu wako, asiwaguse watu wako, asiwaguse watu wako, asiwaguse. Mkemee, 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 mkemee. Mtimue, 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 mtimue. Yaambie hayo magonjwa sio kwenye nyumba hii tena, sio kwa watu hawa tena. Iambie hiyo dhambi, hiyo addiction sio kwa hawa tena. Huo umaskini sio kwa watu wangu tena. Out! Hey. Mark your territory. Mark your territory. Fanya kama simba akiweka mipaka ya eneo ni kukataza intruders wasiingie. Oh, mark your territories. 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 Mark them. Familia yako ni territory yako. Watu wako ni territory yako. Mark them tonight. Mark them tonight. Mungu alipowatoa Israeli kwenye utumwa nchini Misri, hawakuwahi tena kuwa watumwa wa Misri. Hawakuwahi tena kuwa watumwa wa Misri. Chochote unachowafungua watu wako watoke kwenye hicho, hakitawatumikisha tena, hakitawagusa tena. Set them free, set them free once and for all. Yesu alipotuokoa ni mara moja na kwa umilele, ni mara moja na kwa umilele, ni mara moja na kwa umilele. Right now, as you're setting them free, it is once and for all. It is once and for all. It is once and for all. Once and for all. Once and for all. Tukio la mara moja, jambo la mara moja lenye matokeo ya umilele. Jambo la mara moja lenye matokeo ya umilele. Didididi bagadaya. Sikotapayana mashikete.
Ikatakatapaya katabaya. Yekopaya katabayade. Yekanamaya katabayan. Nataka utangaze sasa kwamba kuanzia leo kwenye hiyo familia mambo yatakuwa unavyosema, mambo yatakuwa unavyotaka wewe. Wewe ndio mwenye nguvu wa hiyo familia sasa. Wewe ndio mwenye nguvu wa hiyo familia. Nenda utangaze, ziite mbingu, ziite ardhi. Tangaza kwamba kuanzia leo mamlaka kwenye hiyo familia ni wewe, sauti ya mwisho ni wewe, unachosema ndio kinakuwa. Usikilizwe wewe, ufuatwe wewe, iwe usemavyo, iwe utakavyo. Nenda utangaze, ninajiweka hapa kama mwenye nguvu, nimem-unseat, nimemwondoa kwenye kiti mwenye nguvu aliyekuweko, aliyesumbua. Nimejiweka, nimejiweka mimi na malaika wa hii familia, mimi na malaika wa hii familia, mimi pamoja na malaika wa hii familia, tunakalia hapa, tunashika hapa, tunatawala hapa. Mimi ndio mwenye nguvu. Ubababababa setelea yeko baradia lezokotabayana. Anasema ukishamfunga unachofanya ni kuziteka silaha zake zote. Kila silaha ambayo adui ameitumiaga kuleta mateso, kuleta aibu, kuleta kisichofurahisha kwa watu wako, nenda uteke hizo silaha. Anasema lazima uteke silaha za mwenye nguvu. Ukimwacha nazo anarudi tena. Teka silaha zake, kila alichotumia nenda ukiharibu, nenda ukiharibu. Silaha ya uchawi iharibu leo, silaha ya maneno iharibu leo, silaha ya ibada za miungu iharibu leo, silaha ya uchonganishi iharibu leo, wenye mamlaka katika mwili haribu leo. Kila alichotumia shetani kufunga watu wako, kuzuia watu wako, kiharibu leo, kiharibu leo, kiharibu leo. Kila silaha aliyoitumia iharibu leo. Silaha ya maneno iharibu leo, iharibu leo, iharibu, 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 iharibu. Hey. Anasema kila silaha itakayofanywa kinyume na wewe haitafanikiwa. Tangaza juu ya watu wako kwamba kila silaha aliyoitumia adui juu yako na juu ya watu wako kuanzia leo inapoteza nguvu. Tunamnyang'anya, tunamzuia, haitaweza, haitaweza, haitaweza. Nani anaomba? Nani anaomba? Nani anaomba? Una muda wa kutosha, omba. Omba, una muda, omba. Una muda, omba. Una muda, omba. Shughulika na hiyo silaha mpaka ujue umeimudu, mpaka ujue umeiharibu, mpaka ujue umeivunja, mpaka ujue kabisa, upate uhakika kwamba umeiondoa. Hamna anayekusemesha. Pray now, pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Roho za umalaya zinazotesa familia zetu.
Hauwezi kuchoka, maana hatima za watu wako zinakutegemea wewe. Mwenye kuleta majibu, ukichoka ni unataka waendelee kubaki watumwa. You must be strong. Anasema hatimaye kuweni hodari katika Bwana, kuweni hodari katika Bwana. DOC, uwe hodari katika Bwana, uwe hodari ewe mtu wa vita, uwe hodari ye shujaa wa Bwana, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari leo. Anasema ukishashughulika na mwenye nguvu, kazi inayofuata ni kugawanya wale mateka, ni kuwaachilia wale mateka. Na nataka ukatangaze kwamba wako huru. Nenda kawaachilie, watoe mikononi mwa huyo mwenye nguvu, waachilie, watoe kwenye himaya yake, watangaze kama walio huru, watangaze kama walio huru, watangaze kama walio huru. Sema katika jina la Yesu. Napenda unavyoomba, napenda unavyoomba, kwa sababu ni moyo wako unaomba. Napenda ambavyo unaweka nguvu kwenye haya maombi. Sema katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu ninasimama leo
ninasimama leo kuwatangazia watu wangu uhuru.
kuwatangazia watu wangu kila aliyeshikwa, kila aliyeteswa, kila aliyezuiliwa, kila aliyecheleweshwa na mamlaka yoyote ya giza, kwa jina la Yesu, jina lake, namba yake ninaifuta kwenye listi ya wahanga, ya mateka wa hiyo roho.
Kila aliyeshikwa, kila aliyeteswa, kila aliyezuiliwa, kila aliyecheleweshwa na mamlaka yoyote ya giza, kwa jina la Yesu, jina lake, namba yake ninaifuta kwenye listi ya wahanga, ya mateka wa hiyo roho. Ninafuta, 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 ninafuta kila gereza lililomshika yeyote kati ya watu wangu, kwa jina la Yesu ninamwondoa, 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 ninamtoa kwa jina la Yesu.
Ninafuta, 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 ninafuta kila gereza lililomshika yeyote kati ya watu wangu, kwa jina la Yesu ninamuondoa, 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 ninamtoa kwa jina la Yesu.
Kila roho ya dhambi, ya magonjwa, umaskini, kukwama, aibu na zingine zote, kwa jina la Yesu haribika.
Kila roho ya dhambi, ya magonjwa, umaskini, kukwama, aibu na zingine zote, kwa jina la Yesu haribika.
Ninawatangaza watu wangu wako huru.
Ninawatangaza watu wangu wako huru.
Ninafungua milango, ninafungua milango, ninafungua milango, kama yule malaika aliyefungua milango ya gereza, Petro akatoka, Paulo na Sila akatoka.
Ninafungua milango, ninafungua milango, ninafungua milango kama yule malaika aliyefungua milango ya gereza, Petro akatoka, Paulo na Sila wakatoka.
Ninafungua milango, nenda, nenda, e mpendwa wangu, nenda, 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 uko huru, uko huru, nenda, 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 nenda.
Ninafungua milango, nenda, nenda, mpendwa, nenda, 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 uko huru, uko huru, nenda, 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 nenda,
Wasindikize, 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 wasindikize kwenye baraka yao, wasindikize kwenye baraka yao, wasindikize kwenye baraka yao, wasindikize, wasindikize. Kimbia nao, kimbia nao, kimbia nao, tembea nao, nenda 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 nao. Umewatoa, wametoka, umewatoa, wametoka, umewatoa. Waone wakienda, nenda nao, nenda nao, waingize kwenye baraka yao, waingize kwenye amani yao, waingize kwenye mipenyo yao, waingize kwenye furaha yao.
Wanachomoka, wanachomoka. Yeah! Unawaona, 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 unawaona. Hey! Hey, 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 hey. Do you see them? Maandiko yanasema walipotoka Israeli kwenye ule utumwa hawakutoka mikono mitupu, walitoka na dhahabu, walitoka na utajiri. Watu wako wanatoka, wanatoka na utele, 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 wanatoka na utele. Unaona? Waone, waone, waone. Inafananaje hiyo familia yako sasa? Wanafananaje watu wako? You have to see it, you have to see it. Lazima uwaone, lazima uwaone. Uone kwamba umeshinda kwenye haya maombi, umeshinda kwenye hii ibada. How does it look like? Mbona familia yako inapendeza? Mbona watu wako wako tofauti? Kuna tofauti kubwa sana. Wameingia kwenye uhuru wao, wameingia kwenye baraka yao. Oh, it's a happy family. It is a healthy family. It is a blessed family. It is a free family. Watu wako wako huru. Somebody hallelujah. Woo! Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Hakuna namna haya yangewezekana bila Roho wake, bila yeye hakuna namna. Mwambie asante Bwana, asante. Asante hata kwamba ulipanga hii ratiba ya maombi, ulipanga kwa ajili yangu, umenisaidia. You have helped me. You have helped me. You have helped me. Umenisaidia. Asante kwa uhuru wa watu wangu. Asante kwa baraka ya watu wangu. Asante kwa msaada kwa watu wangu. Yeah. Unamshukuru Mungu kiasi gani? Lazima iwe kwa dhati, kwa kuzingatia ukubwa wa ambacho kimefanyika leo. Lazima iwe kwa dhati kabisa ya moyo. Lazima iwe kwa dhati kabisa ya moyo.
Do it from the spirit. It has to be spiritual. It has to be spiritual. I am spiritual. I am a spiritual man. Do it from your spirit. Labrahando brehika. Mungu ameyasaidia maisha yako leo. Tama ya karabayaka. Mezobrehika labando kobrehekete. Kama mwenye nguvu aliyewekwa kuisimamia hii nyumba ya DOC ambayo leo umekuja ndani yake, whether ni mwana kwenye hii familia ama umetutembelea, ninatangaza kifuniko cha ulinzi juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kifuniko cha ulinzi juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kifuniko cha ulinzi juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Umewatoa watu wako katika umeteka. Hizo roho hazitakuinukia wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Hautalipizwa visasi katika jina la Yesu.
Amen.
Hautaguswa katika jina la Yesu.
Amen.
No, no. Kama umeweza kuwatoa watu wako, it means you're powerful than them.
Amen.
Kila jaribio la kukurudia wewe halitafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Halitafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema mwenye nguvu awapo na silaha zake, wote na vyote vilivyo chini yake viko salama.
Amen.
Bwana ameniweka kuwa mwenye nguvu juu ya hii huduma, juu ya hili kanisa. Ninatangaza wewe uko salama.
Amen.
Vitu vyako viko salama.
Amen.
Wewe uko salama.
Amen.
Vitu vyako viko salama.
Amen.
Hautapotea wewe wala hautapoteza vitu vyako.
Amen.
Hautaguswa wewe wala vitu vyako.
Amen.
You are covered in the name of Jesus.
Amen.
You are covered in the name of Jesus. You are covered in the name of Jesus. You are covered in the name of Jesus.
Amen.
You are covered.
Amen.
You are covered.
Amen.
I said you are covered.
Amen.
I said you are covered.
Amen.
I said you are covered.
Amen.
Anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Umejihangaisha kwa ajili ya watu wako leo, jana, Jumapili. Mungu asikunyime thawabu yako.
Amen.
Asikunyime thawabu yako.
Amen.
Usikose thawabu yako katika jina la Yesu.